Na pikipiki, hakuna kitu mbaya kama kuanguka na pikipiki alafu uangushwe mbele ya watu. Alafu kitu mbaya zaidi ni kuangushwa na dereva wa Kiambu. Unajua alikuwa ananiambia, nikamwambia wewe jamaa tutaanguka, akaniambia hapana, nilikuwa naendesha Yamaha. Sasa amekuja tukaanguka pa, mimi nikarushwa huko na yeye huku. Alafu akatokea, ndugu yangu umeumia? Nikamwambia sasa kitu nashindwa ni kama niko na internal injuries. Mimi kitu nashindwa, tutatoa picha ya hii 1000. Yeah. You know, babangu tumeenda naye hoteli Westlands. Tumeingia naye Westlands, nini ya wazungu. Kamzungu kamoja, babangu akasikia mzungu amesema, "Excuse me sir, could you please give me some coriander and some pizza and please come with the bill." Babangu akanigonga. Unaona hoteli inakujaga. Zangu wewe. Washa na mimi niitishe yangu. Wairo. Wairo. Ehera ndo wanakuashe. My father is the same same person. Tumekuja kuibiwa. Unajua plot yetu tulikuwa at 15. Sasa wezi wamekuja wametoa wazee 15 na bibi zao na watoto nje. Sasa wote tuko hapo nje, tumepigishwa magoti wakaiba alafu wakaenda. Babangu akaamuka. Hatuwezi ishi hivi. Lazima tuchukue sheria mkononi. Wamama akamwambia tuite askari, hapana. Nitadili nao. Ingieni kwa nyumba, mfunge gate, nitakimbiza hao wezi. Tukafanya hivyo tukamfungia. Now 100 meters away anaona wezi ndio wale. Akaambia wazee, wazee mnifuate. Wazee wakasema sawa. Sasa wazee wote kumbe ni waoga. Babangu amekimbia, wezi wanatoroka. Unajua mwizi akiiba hawezi rudi. Wezi wanakimbia, walikuwa kama 10 wanakimbia. Babangu amewafuata. Wamewafuata wamekimbizana. Ai. Wezi wakashindwa, tunakimbizwa na mtu mmoja. Wakasimama wakangojea babangu. Babangu kuangalia nyuma hakuna mtu. Alafu akafikia wezi, wezi wako, oh, mzee wewe ndio una nguvu sana. Unatufuata. Wezi, mimi sina makosa. Nilikuwa nawaletea hii simu mliwasha. Alafu unajua hakuna kitu mbaya kama mnaishi the same plot, alafu teacher wenu ametoka the same same plot. Juu shida zenyu atazipeleka kwa class. Unajua teacher wa games wa Karen alikuwa anakupea, teacher wa Karen alikuwa anakupea example ina relate na football. Alikuwa anakuja kusema, Njoro, I need you to run like Rooney. Okay? Just run like Rooney. Hapo anaangalia Chris, you have to score like Van Persie. Okay? Where is our Yaya Toure? You have to play like Yaya Toure, okay? Mwalimu wa Kiambu alikuwa akikwambia wewe utacheza hiyo ball, alikuwa anatake advantage. Kama umekosana na babako na familia yenu utajua. Njoroge, nataka ukishika hii mpira, kimbia, toroka nayo. Vile babako alitoroka na pesa za chama. Ukifika kwa kona, ingia. Ingia vile dadako anaingia kwa nyumba za wenyewe, sawa? Hii mpira usipeane, kuwa mchoyo kama mama yako. Alafu ufuge vile mamako anafugaga leso za kukopa. Thank you, ladies and gentlemen, I love you all.